Sisi mashabiki wa Young Africans, wapenzi wote pamoja na wanachama pamoja na viongozi, tunaendelea kujipa moyo ya kwamba timu yetu ni timu nzuri na tunaamini sisi ndio mabingwa tarajiwa wa mwaka 2020 2021. Naamini kikubwa mashabiki watulize pressure. Timu yetu kama tunavyoona tumefanya usajili mkubwa, ni usajili wa wachezaji wengi ambao wameingia katika timu kwa sasa. Kwa hiyo ni kazi kubwa ya mwalimu sasa hivi kufanya muunganiko wa pamoja kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kwa hiyo mashabiki tusiwe sana under pressure. Tunaamini kweli Yanga ni timu kubwa. Mchezo wa kwanza si kupoteza dira yetu ya sisi kuwa mabingwa wa mwaka 2020 2021. Kikubwa cha zaidi ni kutuliza tu pressure yetu, na tunaamini viongozi wameyaona yale, lakini pia tunaamini mwalimu kwenye upande wa technical bench atayafanyia kazi makosa ambayo leo yamejitokeza yaliyotufanya tumeweza kukosa matokeo ya point 3 kuweza kupata point 1. Na Tanzania Prison timu ambayo tumecheza nayo si timu mbovu kama vile watu ambao wanabeza, ni timu ambayo nzuri kwa sababu wenzetu wana advantage, wako pamoja kwa muda mrefu, wako pamoja kambini. Kwa hiyo ni timu ambayo pia na kuna wachezaji wazoefu ambao wana muda mrefu katika ile timu ambao wamezoeana. Kwa kikubwa sisi wachezaji wetu tunachokiamini ya kwamba bado muunganiko haujakubali, na ndio maana mwalimu anajaribu kuingiza matoleo tofauti tofauti. Kwa mfano mchezaji kama Karinyo ni mchezaji ambaye katika timu aliyotokea alikuwa ni mchezaji tegemezi, lakini tunakuja kuona kwenye kikosi cha Young Africans bado hajapatiwa nafasi. Ni jinsi gani unaona Yanga ina ukubwa wa wachezaji ambao wamekuja, na bado tunachokiamini muunganiko ukipatikana Yanga tutapata furaha kila aina ya mchezo tutakaokuwa tunakuja kuangalia. Kwa kikubwa mimi rai yangu kubwa kwa upande wa mashabiki wenzangu, mashabiki, wanachama pamoja na wapenzi wote wa Young Africans, tupunguze pressure. Timu yetu bado ni timu nzuri na ni timu ambayo imefanyika usajili wa kiwango kikubwa cha hali ya juu. Tunapata kuona wachezaji wazoefu ambao wamecheza mashindano ya international game kama kwa mfano mtu Tuisila Kisinda, yule Tunombe Mukoko, ni wachezaji ambao wakubwa tumeweza kuwaona katika mashindano ya Afrika mara kwa mara. Kwa hiyo nafikiri ni matokeo ya kawaida, ni matokeo ya kimchezo. Sisi wapenzi na mashabiki tumeyapokea na hatuna kumtafuta mchawi, hatuna mchawi kusema ya kwamba fulani ameharibu, fulani hajatekeleza wajibu wake. Tunaamini ni matokeo ya kimchezo na tunaamini mwalimu wetu ni mwalimu mkubwa kwa CV zake, atayafanyia kazi na mchezo unaofuata nafikiri tutatoka na pointi 3 muhimu.
Asante sana.
Tuko pamoja.